Mtakatifu wa Mungu ananionyesha jambo juu yako. Ninaona nyota yako imezimwa,
Amen.
lakini chanzo ilikuwa ni migogoro ya familia yako mwenyewe.
Ni kweli.
Naona katika ulimwengu wa roho
Naam.
ulipitia changamoto ngumu sana kwenye maisha yako inayohusiana na familia,
Ni kweli.
na baada ya hapo uchumi ukaanza kuyumba.
Ni kweli baba.
Mungu ameniambia saa hii ni saa ya Mungu kuinua maisha yako.
Amina. Haleluya.
Umekuwa na ndoto kubwa sana
Amina.
tangu ujana wako, unawaza utajiri, unaishi utajiri kwenye akili yako, lakini huoni hatua hata moja ikienda mbele.
Amen.
Lisikilize hili neno, kila dhuluma iliyofanywa juu yako inaondolewa.
Amina. Amen.
Jesus Lord. Unaenda kuwa taa ya familia, taa ya ukoo.
Amen. Amen.
Power in the name of Jesus. Pokea nguvu ya kufunguliwa na nyota yako imerejea.
Amen.
Ndani ya miezi 6 kutokea sasa, Bwana atakuwa amejenga upya uchumi wako,
Amina.
kwa sababu ni miaka 6 nyuma, kila unachofanya unapoteza.
Amina.
Sasa Mungu atatumia miezi 6 kurejesha baraka ulizoibiwa kwa miaka 6.
Amen.
Receive.
Napokea baba.
Lakini vile vile kuna mambo mawili yamekuwa yakikupata na hujajua madhara yake, labda unadhani ni mambo ya kawaida, lakini yana madhara. Nayaona mawili, Mungu anasema na mimi ya kwamba ikifika wakati wa usiku mwili wako unakuwa kama sio ule uliokuwa nao mchana.
Amina.
Huwa mwili wako unakuwa na hali ya uzito na kuchoka kwa namna kusivyo kwa kawaida.
Amina. Amina.
Hiyo ni ishara ya kwamba kuna nguvu ilikuwa inafanya kazi kinyume chako.
Amina.
Na jambo la pili, tumbo lako, ndani ya tumbo lako wakati mwingine kunatokea gesi ya mara kwa mara.
Amina. Amina.
Hiyo ni ishara ya kwamba adui alisimama kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye mafanikio yako.
Amina.
Hapata kuwa na njaa katika nyumba yako.
Amina.
Thank you, Jesus.
Baba Nabii, Baba Nabii.
Yeah.
Baba huyu anashuhudia, anasema ni kweli hakika yale yote uliyosema, kwa zaidi ya miaka 6 wako kwenye migogoro kwenye familia yao.
Unaweza ukaenda pale. Mpe mic. Pole sana.
Asante baba.
Ni unabii wa kweli.
Ni kweli hii.
Kila kitu.
Kila kitu ulichokinena ndicho bayana. Sina maelewano mazuri na ndugu wa kuzaliwa nao pamoja. Tuna taabu kubwa katika familia.
Na Mungu ameniambia anakwenda kukufanya wewe kuwa mkuu wa hiyo familia.
Amina. Amina.
Lakini utakuwa mkuu kwa njia ya uchumi.
Amina.
Kwa sababu ulipoanza kuyumba, ndipo mambo yamekuwa mabaya.
Naam.
Nimeona miaka 6 mfululizo unaanguka, unaanguka, unaanguka na unapoteza kibali.
Ni dhahiri kweli.
Lakini Mungu ameniambia atatumia miezi 6 kukurudisha kwenye ramani.
Amina baba.
Hongera sana.
Amina.